Mratibu wa mradi wa elimu jumuishi kwa hapa Dodoma na kutokea shirika la FPCT. FPCT ni shirika la taasisi ya dini ambayo iko Tanzania kwa muda mrefu, lakini kwa mradi wa elimu jumuishi tuko hapa Dodoma tangu 2019. Tunajishughulisha na masuala ya ushawishi na utetezi. Vile vile katika hali ya kufanya ushawishi tumekuwa tukiandaa mapendekezo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiwasilisha katika ngazi ya taifa ya ushawishi, kisha tunaipeleka katika bunge kwa ajili ya kufanya maboresho ya sera pamoja na mitaala. Lakini vile vile FPCT ndio waliojenga kituo cha upimaji cha Nkuhungu ambacho kinaendelea kuhudumia mkoa huu wa Dodoma. Kwa kusema hayo, mgeni rasmi, pia sisi FPCT tumekuwa tukishirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo serikali katika kuhakikisha hawa watoto wanapata haki zao kwa kuboresha miundombinu kwa rafiki, lakini vile vile kuhakikisha madarasa yanakuwa jumuishi, ukizingatia kuhakikisha kuwafundisha walimu ambao wanafundisha madarasa hayo kwa kupata elimu ambao wanaweza kufundisha madarasa jumuishi. FPCT pia tumepokea ada ambacho wamekianzisha, tulimpa wazo kaka yetu Kambi hapa, tumeona amelipokea kuwa na siku ya elimu jumuishi kitaifa, lakini pia kila mwaka sisi tunalipokea baada ya ADRA phase out. Sisi tutaendelea na huu mchakato wa kuwa na siku ya elimu jumuishi kwa kushirikiana kikamilifu pamoja na serikali. Kwa kusema hayo ni kabidhi kwa kusema neno moja ninasema usawa wa ujifunzaji huanza na sera na mtaala jumuishi. Ondoa vikwazo nipate kujifunza. Ondoa vikwazo nipate kujifunza. Kuondoa vikwazo tunaza kijamii, serikali, mitaala, sera pamoja na sheria. Asante sana.
Makofi mengi.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.